Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali.
Naachilia,
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.
kwenye mwili wako, kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye mwili wako, kila pando ambalo halikupandwa na
Hosana watumishi wa Mungu.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Hakika Roho Mtakatifu anatutia nguvu kwa viwango vya juu. Amina.
Amina.
Kwa kuwa pamoja na tatu kavu lakini bado ametupaka mafuta. Amina.
Amina.
Tumpigie makofi na vigelegele vingi. Amina, asante. Basi leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya kumwabudu Mungu kabisa kwa masaa yote. Amina.
Amina.
Na tuko mahali hapa kwa ajili ya jambo hilo, lakini kipekee kabisa siku ya leo kwa wale ambao ni waabudu halisi wa madhabahu ya Homina, tangu Ijumaa tuliambiwa tutembee kwenye mfungo wa tatu kavu, manake Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, masaa 72 bila kugusa chakula wala kinywaji, manake tunafungua alfajiri ya kesho, si ndio watumishi wa Mungu?
Amina.
Nafikiri wengi, nafikiri wote tumefanya hivyo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hata kama kwa bahati mbaya ulipindapinda, hebu masaa ya leo yatoe dhabihu kwa ajili ya Mungu. Amina, kanisa la Mungu.
Amina.
Na tukaambiwa baada ya hiyo tukishamaliza huu mfungo wa leo, leo itakuwa ni ibada ya kila mwabudu halisi kuwekewa mkono na mtume wa Mungu, si ndivyo?
Amina.
Ratiba ipo hivyo hivyo. Mwambie mwenzio ratiba ipo hivyo hivyo.
Ratiba ipo hivyo hivyo.
Amina. Lakini Mungu tusimzoee. Amina.
Amina.
Njia zake hazichunguziki. Kwa hiyo kila dakika na kila sekunde ana utaratibu ambao unaweza ukabadilika. Lakini kwa leo kama tulivyoambiwa, watu wote waabudu halisi tutawekewa mikono na mtume wa Mungu, Mtume GK Mwansasu. Kwa usudi tutakapokuwa tunawekewa mikono, basi ule udhihirisho uthibitike. Amina, watumishi wa Mungu.
Amina.
Tumshangilie Yesu Kristo kwa makofi na vigelegele. Ulipo, mkaribishe mwenzako, mwambie karibu kwenye ibada ya leo.
Karibu kwenye ibada ya leo.
Mwambie ukiwa unajiamini, mtumishi wa Mungu.
Ukiwa unajiamini ibada ya leo.
Mwambie mwenzako tena, karibu kwenye ibada ya siku ya leo.
Karibu kwenye ibada ya siku ya leo.
Amina. Na mimi nawakaribisha sana kwenye ibada ya siku ya leo kama mwinjilisti. Karibuni tumwabudu Mungu kwa pamoja.
Amina.
Na tunapoanza ibada yetu tutakwenda kusimamia kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Huo ndio mstari ambao tutautumia tunapokwenda kufungua ibada yetu ya siku ya leo. Hapo ulipo ndani ya moyo wako mwambie Mungu, nina haja nawe. Anza kusema taratibu kwamba Mungu, nina haja nawe. Mungu, nina haja nawe. Mungu, nina haja nawe. Naomba usinipite siku ya leo. Hizi siku tatu, haya masaa 72 ambayo nimejinyima kwa ajili ya kutafuta uso wako, naomba usinipite. Anza kuongea ndani kwamba Mungu, nina haja nawe. Inatosha Mungu, kama ni umaskini, imetosha kukaa kwenye umaskini. Kama ni biashara ambazo haziendi zinapanda na kushuka, imetosha. Wewe Mungu wa madhabahu ya Homina una kila kitu, na nimesikia maneno ya mtumishi wako kwamba ni utese mwili wa nyama kwa siku tatu. Naomba usinipite. Anza kutamka ndani, mwambie Mungu, naomba usinipite. Unapotembelea wengine siku ya leo, na mimi naomba unikumbuke. Fanya jambo jipya ndani yangu ambalo litakuwa ushuhuda kwenye familia yangu na kwenye jamii yangu.
Tafuta, anza, weka kiu hiyo, weka hiyo nia, mwambie usinipite leo Yesu, unapozuru wengine mahali hapa, huu mfungo kwangu usiwe bure, huu uwe wa tofauti, kwamba kweli kupitia mfungo huu ni uone uso wako. Amina, watumishi wa Mungu, ukae na hiyo nia ndani mwako. Baba, wana wako wa kike na wa kiume, tuko mbele zako, tuko mbele zako Mungu, tunaja nawe siku ya leo. Tumekuchagua wewe ndiye baba yetu, tumeichagua madhabahu ya Homina kwamba ndiyo maisha yetu, kwamba usalama wa maisha yetu uko mikononi mwako Mungu. Baba, tunashuka mbele zako, maana neno lako katika Yohana wa kwanza linasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, kweli haimo ndani yetu. Tunaileta mioyo iliyopondeka mbele zako, tunaileta mioyo iliyopondeka mbele zako Mungu. Turehemu, tuhurumie Mungu, turehemu, tuhurumie. Tunaiomba rehema yako, tunaiomba rehema yako asubuhi ya leo. Baba, achilia rehema yako Mungu, achilia rehema yako kwa watu wako Baba, achilia rehema yako kwa watu wako Baba, tunaomba rehema yako, achilia rehema Mungu, achilia rehema Mungu. Tazama tumewaza kinyume, tazama tumenena kinyume, tumetenda kinyume, tumeshindwa kutumika vile Mungu umetaka. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema watoto wako, tunaomba rehema watoto wako, tunaomba rehema. Turehemu sawasawa na fadhili zako Mungu, turehemu sawasawa na uaminifu wako. Hatustahili Mungu hata kusogea mbele ya kiti chako cha enzi, hatustahili Mungu hata kuokota makombo. Baba, tunaomba rehema, achilia rehema yako Mungu, achilia rehema yako Mungu. Tunasimama kwenye zamu yetu, tunasimama kwenye zamu yetu, tunaomba rehema yako Mungu, achilia rehema Mungu, achilia rehema Mungu, achilia rehema Mungu, achilia rehema. Ni kweli tumekutenda uasi, ni kweli tumekutenda uovu, yamkini Mungu tumekuwa wakaidi. Baba, tunaomba rehema yako Baba, tunaomba rehema yako. Tumekosa juu ya mbingu na mbele zako. Sisi ni wachafu Mungu, sisi ni wachafu Mungu, sisi ni wachafu Mungu. Turehemu Jehova, turehemu Baba, tunashuka magotini kwako kama wana wapotevu, kama wana wapotevu. Hakika tumekosa juu ya mbingu na mbele zako, hatustahili Jehova Mungu. Baba, tunaomba rehema yako Baba, tunaomba rehema yako Baba, tunaomba rehema yako. Tumekutenda uovu peke yako Mungu, tumekutenda uovu mbele zako Mungu. Tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako. Achilia rehema yako asubuhi ya leo, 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 achilia rehema yako asubuhi ya leo. Mungu, achilia rehema yako Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema juu ya mbingu na mbele zako, tunaomba rehema yako juu ya mbingu na mbele zako, tunaomba rehema yako juu ya mbingu na mbele zako, tunaomba rehema yako. Hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema. Turehemu, tuhurumie, turehemu, tuhurumie. Hatustahili kwa matendo ya sheria, hatustahili kwa matendo ya sheria, hatustahili Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi, tunatubu Mungu, tunatubu Mungu, tunatubu Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumbadili mwanadamu mwenzake, ni wewe Roho wa kweli wa Mungu. Achilia utakaso wa kweli ndani ya mioyo yetu, ili zile tabia za Wagalatia ziondoke, ili zile tabia za Wagalatia ziondoke. Yesu, tunakuja magotini kwako. Yesu, tunakuja magotini kwako, tunashuka kabisa, tunanyenyekea kabisa, tunaiomba damu yako Yesu itakase mioyo yetu, tunaiomba damu yako Yesu itakase mioyo yetu. Yesu, achilia utakaso ndani yetu. Yesu, achilia utakaso ndani yetu. Yesu, achilia utakaso ndani yetu. Tunaiamini hiyo damu, tunaiamini hiyo damu. Ilimwagika mara moja, lakini inanena mema, inanena ushindi, inanena uweza, inanena mamlaka Tunaiomba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa jina la Yesu wakuu wa giza, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tunateketeza kila nguvu, kila ngome, kila uzito, kila mapoza kwenye hili anga la Sido na Matarawe. Tunaachia moto wa damu ya Yesu, tunaachia moto wa damu ya Yesu, tunaachia moto wa damu ya Yesu. Tunateketeza, tunateketeza, tunateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Kila nguvu iliyo kinyume chetu tunaiteketeza kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha kila kuta, kila kuta zinazosimama kinyume cha ibada ya siku ya leo, tunaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo, tunaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo, tunateketeza kwa moto, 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 kwa moto. Kila kinachojiinua kinyume chetu tunakiangusha kwa damu ya Yesu, tunaangusha kwa damu ya Yesu, tunaangusha kwa damu ya Yesu. Oh, rika sika. Oh. Tunaangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Wameriti baba rika sika. Tunaangusha kwa damu ya Yesu. Roho za upinzani, roho za upinzani tunaziteketeza, tunaziteketeza. Rika sika, tunateketeza kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunateketeza kila ukuu wa anga kwenye hili anga, tunaachia moto kwenye hili anga, tunaachia moto. Rika sika. Oh, haleluya. Tunateketeza kwa moto, tunateketeza kwa moto. Rika sika. Tunateketeza kwa moto kila nguvu pinzani kwenye hili anga, tunaamuru moto wa damu ya Yesu. Oh, rika sika. Omoriti baba rika, oriti baba rika, ika na burisa, omoriti baba ika, rika sika, omoriti baba ika na burisaika, omorisaika, oh, rika si, oh, rika si, ika na burisaika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, rika si, ika na burisaika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations, Homina,